Ubatizo, ukurasa wa 74. Bwana akae nanyi. Je, watoto hao wamebatizwa kwa maji na kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Tuseme la, hawajabatizwa. Tuseme tena. Yohana Mbatizaji alitokea jangwani akihubiri kwamba watu watubu na kubatizwa ili Mungu awasamehe dhambi zao. Watu wote kutokea sehemu yote ya Yudea na wenyeji wote wa Yerusalemu walimwendea wakiziungama dhambi zao, naye akawabatiza katika mto Yordani. Tubuni na kila mmoja wenu abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kuondolewa dhambi zenu na mpokee ile ahadi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapokuja katika ibada hii ya ubatizo, na tuzikiri dhambi zetu kwa unyenyekevu kwa Mungu mwenye nguvu zote. Tuketi chini na tukiri sote kwa pamoja. Tuungame sote kwa pamoja, na hata nyinyi munge keti chini tu, tuungame, alafu mtarudi. Ketini chini tu, tuungame, tuungame. Tuungame sote kwa pamoja. Mungu mwenye nguvu zote, Mungu wa vitu vyote, ulituumba kwa namna ya ajabu mno kwa mfano wako, lakini tumepotea na kuasili mfano wako na kwa kukana upendo wako na kudhuru majirani zetu. Tumekosa na kupuuza kutenda yaliyo haki. Tukiyakumbuka makosa yetu tuna huzuni. Twatubu dhambi zetu zote kwa dhati. Usafiwe Bwana, tunakuomba, na utusamehe kwa ajili ya sadaka ya mwanao. Mpendwa, tuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mungu mwenye nguvu zote, ambaye fadhili zake thabiti ni kubwa kama zilizo mbali juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali kutoka magharibi. Aimarisheni maisha yenu katika ufalme wake na awahifadhi hadi siku ya mwisho. Kwa Yesu Kristo kuhani wetu mkuu aliye na rehema.
Amen.
Basi naomba tena watarudi hapa mbele. Ukurasa wa 82, kuwajibika kwa wazazi na wadhamini, 82. Page 82, kuwajibika kwa wazazi na wadhamini. Biblia yatuambia kwamba askari wa gereza wa Filipi alipookoka, yeye na jamaa yake walibatizwa papo hapo. Kanisa la Kianglikana hubatiza watoto wachanga ambao hawezi kujibu wenyewe isipokuwa kwa misingi ya imani na toba ya wazazi na wadhamini wao, na kwa kukubaliana na kuelewana ya kwamba watalelewa katika njia ya Kikristo katika ushirika wa kanisa. Kwa hiyo tuwataka nyinyi wazazi na wadhamini mweke mwamana kwa kujibu maswali. Je, uko tayari kuweka ahadi ya ubatizo kwa niaba ya watoto hawa?
Ndiyo, niko tayari.
Turudie tena.
Ndiyo, niko tayari.
Je, utawafundisha watoto hawa imani ya Kikristo kwa maneno yako na mfano wako?
Nitafanya hivyo.
Je, utawapa ushauri na kuwatia moyo watoto hawa katika maisha ya Kikristo?
Nitafanya hivyo.
Je, utakuwa ukiombea kila siku na kuwalete kwa ibada za Jumapili?
Nitafanya hivyo.
Mara atakapokuwa ametayarishwa vya kutosha, je, utawalete kwa udhibitisho?
Nitafanya hivyo.
Basi shukrani kwa ajili ya maji. Mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema.
Rudie tena, mshukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, kwa baraka ya maji. Ukurasa wa kwa baraka ya maji
Shukuru Bwana Mungu.
kwa mwana wako Yesu Kristo ambaye yeye mwenyewe alibatizwa katika mto Yordani.
Shukuru Bwana Mungu.
Sikia maombi yetu tunapotii amri ya mwanao ya kwenda kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Usikie ee Bwana.
Takasa maji haya kwa ubatizo wa watumishi wako. Wabariki wote watakayebatizwa katika maji haya, wapate kusafiwa kutokana na dhambi zao zote, wapate kuunganishwa na Kristo katika kufa na kufufuka kwake, wapate kuzaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho wa Mungu, wapokee uzima wa milele, wapate kuingia katika ushirika wa Kristo, ushirika wa mwili wa Kristo, ndiyo kanisa lake. Kristo ameshinda shetani na mamlaka ya giza. Tapiga magoti. Lete mkubwa atangulie. Haya, mpeni mtoto huyu jina
Nehemiah Krop.
Nehemiah Krop na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo.
Amen.
Nehemiah ametulia akibatizwa. Mpeni mtoto huyu jina Neema Cheperur na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Neema Cheperur.
Amen. Na kutia alama ya msalaba iwe thibitisho kuwa umetoka katika giza la mauti na kuingia katika nuru ya maisha mapya ndani ya Kristo. Amen. Hata Nehemiah ametulia akibatizwa. Haya, tusimame. Wakristo, watoto wakuwe mbele, wadhamini watoto mbele, nyinyi mbele mbele, wakiangalia Wakristo huko. Tunataka kuwakaribisha wamama, msimame nyuma yao. Haya basi, nataka tuwakaribishe ukurasa wa 89, tuseme sote kwa pamoja, tuwakaribisha katika mwili wa Kristo. Nyinyi mu viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama mambo yote ni mapya. Msione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa. Pigeni vita dhidi ya dhambi na dunia na shetani kwa ushujaa, mkiwa chini ya bendera ya Kristo. Mdumu kuwa askari na watumishi waaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha.
Hata mwisho wa maisha yenu. Amen.
Asante. Penduka pia watoto watangulie. Bwana akae nanyi. Watoto hawa wamebatizwa, wasibatizwe tena. Ya pili, angalieni ya kwamba wameletwe kwa askofu, wakuje kuthibitishwa kwa kipa imara. Watakapokuja kusema sala ya Bwana, amri 10, na wakishafundishwa katekisimo ilivyoamriwa kwa kusudi hili. Kabla mtu hajabatizwa sio memba wa kanisa. Akibatizwa anakuwa memba wa kanisa na anakuwa full member baada ya kipa imara. Tupatiwe pambio ya furaha tukikaribisha members wapya wa Imanuel Nasokol Church, Nehemiah na Neema. Tupatiwe wimbo wa furaha wakati wanaenda kuketi chini.
Taraka wo Yesu.